Msanii wa Singeli nchini Meja Kunta amelazimika kushusha video yake wa wimbo wa Hassani Remix kwenye mitandao mbalimbali baada ya kupigiwa simu na Baraza la Sanaa Taifa BASATA na kuhitajika kuwasili ofisini kwao siku ya Jumatatu. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Meja Kunta ameposti neno wazazi wetu Baraza la Sanaa BASATA, alafu kwenye caption akaandika: Hello mashabiki zangu pendwa, tunapenda kutoa taarifa kuwa tumelazimika kushusha wimbo wetu pendwa wa Hassani niliyoshirikiana na wasanii wenzangu Mabantu Chidi Benz kwenye baadhi ya majukwaa yetu ya kuuzia miziki ya digitali kwenye mabano digital platform, kwa kuweza kupokea simu kutoka kwa walezi wetu kwenye mziki Baraza la Sanaa BASATA na kuomba kuwasili siku ya Jumatatu, nikiwa kama Mtanzania na mwanamuziki mwenye kupenda maendeleo chanya kwenye tasnia yetu. Kama Mungu atatupa afya njema na kuamka salama, nitafika bila kukosa. Ili kujua kama kuna changamoto yoyote, nipo tayari kutoa ushirikiano kwa maslahi mazima ya tasnia ya taifa letu. And kwa lolote nitatoa taarifa. Changamoto ipo mzee baba, changamoto ipo. Kama ukisikiliza ile remix ya Hassani, kiukweli tuwe wawazi tu, ni nyimbo fulani hivi haina maadili. Kuna maneno mengi yanaleta mkanganyiko, yanaleta sito fahamu, ambapo hata mtu mzima anashindwa kusikiliza na watoto. So kwenye upande wa comments watu wengi wameenda kucomment. Kuna Utoa Mabato ambaye ni kundi ambalo limeshirikishwa kwenye hii remix ya Hassani, anasema kaka, kesho naenda Ujerumani. MC Bondeke ambaye yeye ndo ameact kama Hassani kwenye hii nyimbo anakuambia vipi kuhusu mimi Hassani? Ehe, alafu kuna huyo anasema nilisema mavi hayapendi kuimbiwa ovyo. Kuna anasema da, asema tusha download hapa nyumbani nasikiliza tangu asubuhi. Kuna anasema baraza sio baraza. Alichapia pale. Kuna wanasema mnazingua bwana, punguzeni matusi, ubunifu sio lazima matusi. Kuna wanasema safi sana na kichwa chako kama korosho. Kuna wanasema maadili hamna kabisa. Huyu anasema nyimbo imejaa matusi tupu, kwani ulitegemea nyimbo hakuna hata TV moja imeucheza matusi tupu. Kuna huyu Mr. Navi anasema da, huyu anasema mbona kama ameandika kwa kutetemeka, nimeona umekosea kosea kuandika. Kuna anasema nilijua tu utafungiwa wimbo, hauna maadili kabisa. Huyu anasema lengo limetimia. Kuna anasema nauliza nani amepui kwa sauti ya chini. Kuna anasema kumekucha nawa nikapui. Kuna anasema basi kama wakifungia waache vesi la Chidi Benz pekee, maana kaua sana vesi isipotee bure jamani. Kuna unasema ulikuwa unatupiga kelele tu bora. Huyu anasema mnajizima data. Kuna huyu anasema nilidhema sikudhema. So comments ni nyingi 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 zikiwa zinakubaliana na maamuzi ya Baraza la Sanaa Tanzania. So tutegemee Jumatatu kupata taarifa nini kita happen. Utarudi tena au ndio utakuwa bye bye. Mimi ni Mbanga Chuma na hii ni Online Gossip. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare.